Hapana.
Oh, okay. Ah, sasa ni nini mbaya na hawa? Ni nini nyinyi? Si mnajua mdosi wangu hapendi nikileta wageni hapa.
Nimefukuza shule.
Kwa nini?
Hatufanya homework.
Homework gani?
Watuambie tutengeneze scarecrow.
Seke yakro. Ake walimu wa siku hizi. Sasa hiyo ni kitu ya kufukuzia wanafunzi. Si mngemuonyesha picha ya papa yenyu na anakaa kama seke yakro. Haya, muende nyumbani tutapatana huko.
Hapana ma'am, tunasikia njaa.
Njaa kani na tumeachana tu saa hii asubuhi kama mmekunywa chai. Muende nyumbani mningojee na kuja saa hii, sawa?
Hapana ma'am, tunasikia njaa.
Nyinyi mbona msikii maneno nyinyi? Haya, piteni ndani. Sitaki kusikia sauti na mkae chini na msisonge. Kaa hapa, kaa kwa kiti, mimi naoshanga huko. Sikiza, sitaki kusikia mtu amesonga, amegusa kitu ama ameongea. Nimesema nini?
Tusishike kitu.
Kitu.
Na msisonge.
Cheza game.
Ah, ulisikia vile mama alisema tushike kitu yote.
Tuje cheze game, kuna game.
So, game iko.
Eh.
Acha mimi nitangulie kucheza.
Kwa nini? Kwa nini?
Acha mimi nifinye. Kwenda huko usinifuate.
Kwa nini?
Ah, wacha nicheze kwanza bwana. Ah, songa huku.
Ni nini?
Ah, nicheze kwanza.
Ah.
Nini mbaya? Sasa angalia umeangusha.
Ni wewe umeangusha.
Ni wewe ndio umeangusha hiyo simu.
Wewe nimekuwa nayo.
Ni nini hiyo? Ni nini hiyo? Ni nini hiyo nimesikia? Si nilisema mtu asisonge, asiongee na asiguse kitu. Ni nini hiyo nimesikia?
Ameangusha simu. Si ni wewe?
Woi, woi, mimi nimeisha. Umenimaliza. Woi, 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 woi. Woi. Mnifanyia nini? Niliwaambia msiguse kitu ya wenyewe, nyinyi hamnisikizangi hata kidogo. Sasa nitakuwa mgeni wa nani nyinyi? Eh? Si niliwaambia msiguse kitu yoyote nyinyi. Ngojeni tufike nyumbani nyinyi mtaniona.
Leo naona tumebarikiwa na wageni.
Tuko na wageni wametoka shule wakasema wapitie hapa kidogo.
Na Awinja, umeona simu yangu?
Simu. Kuna hakika uliiacha hapa kweli?
Niliweka hapa simu yangu charging nikaenda bedroom.
Ah, uko na hakika hujaiacha huko kwa Petro?
Hapana, niliweka hapa charging ndio nikaenda bedroom.
Ah. Kwani ninaweza kuwa imemea mkuu? Hapana. Na hata kuanzia asubuhi mimi sijaonana na wewe.
Ni tumeonana leo asubuhi. Na nini hiyo inalia?
Ah. Iano, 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 iya. Haki, nisamehe haki, sio kupenda kwangu. Ile wakati nilikuwa nasafisha nyumba hapa nikaigusa bahati mbaya ikaanguka chini ikafunjika, sio kupenda kwangu.
Hapana, huyu ndiye aliangusha simu.
Shh. Lakini iya, nitazungumza na mama yako. Taambia nikate tu kwa mshahara yangu kidogo kidogo mpaka niweze kulipa hii simu yako. Ama kama sio hivyo, unikubalie niipeleke kwa makanika wangu aende ishughulikie, nitakuwa namlipa mdogo mdogo mpaka hii sikirini ishikane irudi vizuri yake.
Hebu tuone simu yenyewe.
Ai, sasa hizi ni vitu gani yake?
Na si simu iko sawa.
Ah, simu iko sawa.
Simu iko sawa.
Uko na hakika hii simu iko sawa? Hebu angalia vizuri.
Iko sawa, simu iko sawa, hata wewe angalia.
Ai, aje, hii simu inafaa kukuwa imefunjika funjika, glasi imetapakaa kila mahali.
Haijavunjika. Hii ni OPPO Reno12 5G.
5G. Ai, aje jamani. Kwa mbona haijafunjika funjika?
Iko na Gorilla Glass. Hata ikitoka juu ya ceiling na ianguke, haiwezi pasuka screen.
Eh. Ai. Na sasa kama ulijua hii simu yako iko na Gorilla Glass, mbona ulikuwa unaacha nikupikie makoti? Mimi ni rika yako, unaacha nikupikia makoti na kuomba msamaha mpaka nakwambia vile nitalipa simu. Hebu kwanza toka hapo uende ukaletea watoto wangu juice.
Mimi.
Yeah, no. Kwani hujui jokes? Wewe unataka nikuletee nini? Bekole.